Mandugu zangu, mbali ya kwamba tunafanya siasa, lakini tuache kudanganyana. Because 2018 is not a decade, it's not 10 years. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta then akiwa rais gave order of shoot to kill. Hiyo ni yangu ama iko? Kwa nini wakati huo hakukuwa na hii pomp and colors ya kucastigate Uhuru Kenyatta? Ni nini inatusumbua kama nchi? Zile vitu zinatusumbua, moja ni gharama ya maisha, pili ni unemployment to the young people, tatu ni sarakasi ya wanasiasa ambao wanajitakia makuu. Now tukikuja on hard life, ningependa niwaambie renowned people ambao wamesoma duniani huwa wanatoanga quotes. Kuna one person known as Chala. Chala husema kama lazima iwe ni wewe mwenyewe, if it has to be it is up to you. Ni nini najaribu kusema? Maisha yetu, Ruto is hardly 3 years in presidency. Mimi mwenyewe na umri yangu huenda utaniona nimechakaa kuliko babu yako because ni shida. But then sijawahi pata ajira ya serikali. Huenda babako the same, huenda babu yako the same. Kwa nini sisi na babako na babu yako hatuna ajira ilhali kulikuwa na serikali? Kwa nini wakati huo hakukuwa na hii fujo? Ningependa niwaambie kuna vita zingine tunaingilia lakini hatujui, na the way democracy allows, kila miaka 5 tunaenda kura, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kama walio wengi wataamua Mheshimiwa Rais anaenda nyumbani, ataenda hata avai chupi kwa kichwa. Lakini kama walio wengi, demokrasi itawapatia njia kwamba Ruto atakaa, atakaa hata uende ujizike kwa kaburi. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu lazima tuchanganue, tujue shida yetu kama nchi ni nini. Is it about Ruto? Because Ruto huyu na shida zake, ana shida sana, but Ruto huyu na shida zake, it is the first time tangu Ruto achukue madaraka, Kenya Airways haijawahi pewa pesa na serikali kwa sababu inaanguka in billions. It is the first time makampuni ya miwa hazijawahi kuwa bailed out na serikali ya Kenya. It is the first time millers hawajawahi pewa quota kuimport mahindi kutoka nje. Hapa tulivyo tunateta. Let me tell you, leo hii nikipatikana naibia mtu hapa, mtanibeba, mtanipeleka polisi, si mtanishughulikia properly? Na labda Mungu awaongeleshe, mtasema wacha tumwache akufe polepole, lakini shetani akimwambia Mungu kaa kando kidogo, nitapelekwa mochari. Sasa leo hii unaniambia Simon Wachira mwenye Mugunas, mwenye Nokas, Ravine, hoteli zake na supermarket zake zinaibiwa, then unakuja hapa unatuambia how Ruto is wrong to give shoot to kill order. Do you know in our penal code, katika hiyo katiba yetu kuna ruhusa ya kuua mtu, na ilikuwa nini, ilipewa afueni na Mheshimiwa Mwai Kibaki through presidential decree. In the law bado iko, ambao Ruto akisema leo, wewe ukileta kujua unaenda kunyongwa, inafanyika because kisheria hii iko. Wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie, Ruto ni mbaya, Ruto ni mzuri, inategemea mahali huko, lakini mimi nawaomba, kama wewe nafsi yako inakwambia Ruto lazima aende nyumbani 2027, ende utafute antidepressant, ende utafute antidepressant, because it is not about me saying, it is about statistic. Sipingi vile nimesema, ukijua nafsi yako iko very clear kwamba anaenda nyumbani, ende utafute antidepressant.
Why am I saying that? 2007 Raila won Kibaki by 20, 68%. Kibaki alimaliza term yake. 2013 Raila na Uhuru were neck to neck. Uhuru got 49.8%, but Uhuru ended up being sworn in in the name of amepata 50 plus 1%. As at we are talking now, as at we are talking now, tulipokuwa tunasema because walio wengi has their way. Hii kura mnaniambia Ruto anaenda nayo nyumbani iko wapi? Because hata na hii akili yangu ndogo, mwili ndio kubwa, lakini akili ni ndogo. Hii akili yangu ndogo, maandamano hizi mbili mmeziona, nasikia mnaimbaga Gen Z. Kwani wamama wako lalishwa in Nyanza, in Western, in Coast, everywhere, kusudi hii vijana walikuwa wanaandamana wapatikane? Si ni Gen Zs? Si wana umri? Wanyanza wao wanawake na wanaume wako lalana wapate Gen Zs. Inamaanisha hii period Gen Zs wanaandamana huko watoto hawakuzaliwa, si ni kweli? So this one tells you, ile vita inapigwa hapa si vita mnafikiria. It is purely tribal. Then ikienda Kikuyuni, it is class politics. Because when you tell me kwamba wenye walikuwa wanapora duko Meru, wanapora Murang'a, walikuwa ferried. Clip vile walipora tuliona. Uliona clip vile walikuwa wanabeba vitu wakipeleka mahali walitoka? Uliona? So mimi wacha niwaambie, if numbers don't lie, if numbers don't lie, if numbers don't lie, population index of the census 2019 depicts Wakikuyu to be 8.1. Depict Wakikuyu to be 8.1. 8.1 from 47 million. Hiyo ni ngapi? 17.1%. So if numbers don't lie, and let me tell you, at the end of the day, sipingi, hiyo ni analysis yangu, utasema yako. If numbers don't lie, my friend, kesho wa Mungu next year, by mid next year, wale wana political personal vendetta ndio watakuwa wanapinga Ruto. Lakini holistically the way siasa inafanywa, Mungu atutujalia, huenda mimi nitakufa kesho, lakini Mungu akitujalia tutakaa hapa tutaelezana. Thank you, Bwana Speaker.
Wacha mjukuu amalize kwanza.
Haya, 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 vijana power. Haya,